Na ugonjwa, maana njaa na kiu ya Mungu ilikufa, ilikufa. Ulikuwa unarauka, leo unakuja saa 5. Ulikuwa huwezi sikia neno la Mungu ama kazi inafanyika kanisani, usiwe mmoja wao. Leo wasema fulani ataenda, yuko fulani, fulani ataenda, ama hii biashara yangu imenishika, nataka kwenda, nitamwachia nani? Ujua basi ulikufa wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wakati huo hukuwa na biashara, wakati huo hukuona kuchoka, wakati huo ulitamani tu kila wakati unaenda kanisani, unashukuru kwa yanayotendeka, unajitolea kikamilifu, lakini leo uko mstari wa mwisho. The ability to sustain hunger for God, uweza wa kuchochea ile njaa ya Mungu inastahili kuwa ndani mwako.
Tusome Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na watatu. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na watatu.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana kutwa.
Tosha dadi, tosha.
Kama ayala aionayo tamaa mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyotamani Mungu.
Praise the Lord.
Sasa kama ayala anavyotamani maji hivyo, kwamba nikiyapata haya nitakuwa nimepona. Daudi akasema kama ayala atamanivyo maji, ndivyo alivyo nafsi yangu inavyotamani Bwana. Sasa mtu huyu ni kwamba hana wakati wa kupoteza. Anaposikia ibada yuko mbioni, aliposikia mafundisho yuko mbioni, aliposikia kwamba kuna kesha yuko mbioni. Kama hakuna kesha, kuna kazi nyingi za kufanya katika nyumba ya Bwana. Kila wakati anapopata wakati, hana muda wa kupoteza, yuko mbio kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Lakini leo ni tofauti. Kiu ilienda wapi? Hiyo njaa ya Mungu ilienda wapi? Hiyo njaa ya Mungu ilienda wapi? Anasema kama ayala atamanivyo mito ya maji. Acheni tusemezane ukweli, tuambiane ukweli. Bwana ametubariki na watoto, si ni kweli? Bwana ametubariki na kazi, si ni kweli? Baraka inaweza kuwa karaa ya kufunga mambo mengine. Eh? Ah, fungueni midomo niwaruhusu muongee. Ulipopewa watoto, ulipewa wa baraka ama wa kufunga usiende kanisani. Ulipewa kazi ukafanya kazi, ulipewa ili usiende kanisani. Mpaka uje kanisani kuchelewa, mpaka useme huna nafasi ya kufanyia Mungu kazi. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Ni kweli Bwana alikupa kwa sababu hiyo? Hapana. Tumetumia visababu vya kutuweka sisi mbali na Mungu kwa sababu kwamba tulibarikiwa, yaani aliyetubariki twamtukana. Huyo aliyetubariki sisi, mimi na wewe, tunamwona leo hafai, ni kwa sababu alitubariki. Na unaona, unaniangalia, unajiuliza, na tulitukana vipi? Kwa kutokwenda mapema kanisani kwa sababu na watoto, kwa kutoonekana kwa sababu na kazi. Bwana alitubariki na alitaka baraka hizo alitubariki zizidi kumchochea yeye kumtafuta. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama haya tunayoyafanya ni tofauti na kweli ya Mungu, maana maandiko yanasema we must have the ability to sustain hunger for God.
Soma Zaburi ya 33 mstari wa kwanza na watatu, kisha ruka usome 7 na 8.
Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Shukuruni Bwana kwa kinubi na kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Imbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Ten verse.
Verse 7 and 8.
Kukusanya maji ya bahari chungu chungu, viweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche.
Hallelujah. Hallelujah. Soma First Peter chapter 2 verse 2. First Peter chapter 2 verse 2.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Tutamani mafundisho, tutamani kupatikana katika nyumba ya Bwana, maana katika hiyo ndio imani zetu zitakuwa. Imani ya Mkristo haikuzi mashambani ama kukuzwa katika masengenyo, inakuzwa katika kusikia na kusikia neno la Bwana, na utalipata nyumbani kwa peke yako, utalipata mahali kuna ndugu na dada wanalizogea kuhusu Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Imani ya Mkristo haitapatikana katika mikutano ya siasa, haitapatikana katika vikao vya masengenyo, haitapatikana katika biashara, lakini inapatikana katika kusanyiko la wateule, watu ambao wameletwa walio na imani moja. Ndipo utasikia kuhusu Kristo na wewe utajengeka. Hayo ukiwa mbali na mafundisho, utasikia wapi wako jengeke? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So utakapokaa katika kuwa na kiu na njaa ya neno la Mungu na kukimbia kila usiku kumtafuta Bwana, unapata nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Imani yako inajengeka, unapanda hatua nyingine. Haleluya, haleluya. Utakapokaa kuwa na kiu na njaa ya kazi ya Mungu, basi imani yako inajengeka, unapanda kiwango katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya, haleluya. Tumesema ya kwanza is ability to cast out demons and devil. Tukasema ability to control nature. Tukaona kwamba Elia na Yoshua waliweza kudemonstrate kwa wana wa Mungu. Tukaona ability to tame flesh, kukuwa mtumwa wa Roho Mtakatifu ili utimize mambo ya Roho, uqualify katika serikali ya mbinguni. Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Tumeona ability to sustain hunger for God, yaani wewe uko na njaa na kiu ya Mungu, si njaa na kiu ya sima. Njaa na kiu ya Mungu, kwamba moyo wako, nguvu zako, kila wakati uko mbioni kumtafuta Kristo, uko mbioni kutamani kusikia kwa Kristo, uko mbioni kupokea mafunzo ya Kristo, ili kwamba imani yako ijengeke, usimame kuwa thabiti katika imani.
Number 5, ability of brokenness of meekness. Mtu ambaye ako na humility ama ako very humble. Jesus was too broke to be offended. Jesus was too busy, too broke to be offended.
Yesu alikuwa mnyenyekevu kiwango ya kwamba ungemkosea naona angekuomba msamaha yeye, kwa sababu kama ni mimi na wewe, Mafarisayo wale wazee wa mandevu ndefu, wale walikuwa wanamtafuta huku na huku,
Tungekuwa tulimaliza nao vibaya.
But Jesus was too broke to be offended. Hata kama watu wanamvizia wanataka kumuua, but haku raise sauti yake kumwambia, "Nawajua nyinyi jamaa yenu mnataka kuniangamiza mimi, hamna chochote." Hakuwahi wajibu hivyo because he was too humble. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He was too humble. Hata wangemkosea angeomba msamaha. So Bwana anataka pia to exercise brokenness ama meekness ama to be humble, simplicity. Kuna watu wameinuliwa.
La Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wa kujiinua, si watu wa kujipiga kifua, bali ni watu wamejishusha, wamejiweka chini, si kwa sababu hawana mamlaka, si kwa sababu hawana nguvu, They are too humble like Jesus.
Soma Isaiah 60, 66 1 2. Ni verse tunajua tu.
Bwana asema hivi, Bwana tu.
Nisomee yote 1 2, nataka tu.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Utanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliyefanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mtu huyu ndiye atakayemwangalia, mtu mnyonge atetemekaye anaposikia neno la Bwana.
Ndio.
Mtu huyu ndiye atakayemwangalia.
Amen.
Yaani mtu mnyonge anatetemeka anaposikia neno la Mungu ni mtu kwamba haishi kwa niaba yake yeye, bali anaishi kwa lile neno ambalo linamuongoza, ndio anaishi. Hata kama moyo wake umepanga opposite, but amesikia neno la Bwana, anajinyosha na kujiweka online with the word of God.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameudhiwa, amedhihakiwa, amefanywa kila takataka, lakini kwa sababu maandiko yanasema hivi, yeye hana budi ila kushuka na kusimama katika hiyo laini ya hayo maandiko yaliyosema. Niweza anasema kwamba mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mnyonge atetemekaye anaposikia neno langu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana anataka mimi na wewe to demonstrate humbleness. Tukue watu ambao we are humble. Tusiwe watu wa kujipiga kifua, tusiwe watu wa kujigamba, tusiwe watu ambao tunajiona bora kuliko wengine, but tukuwe tu simple and humble. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms 34:18.
Zaburi ya 34 mstari wa 18.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka moyo huokoa.
Soma Zaburi 51:17.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau.
moyo uliovunjika na kupondeka Mungu hata udharau.
Praise the Lord.
So dhabihu ya Mungu ni moyo uliovunjika na kupondeka. Bwana anaangalia kwetu aone mtu mnyenyekevu.
Oh yeah.
Yaani uko na kila kitu ya dunia hii, but hiyo kila kitu uweke kando. Mtu akija wa tabaka la chini akuongeleshe na upatie masikio msikize.
Ndio.
Si aje mwambie wewe unaweza kuongea na mimi wewe, hebu mzuieni huyu. In fact, Yesu aliongea na kila mmoja regardless of their status. Hakuwa na mtu wa tabaka la juu na hakuwa na mtu wa tabaka la chini. Wote aliwaongelesha the same, wote aliwatreat the same. So Bwana anasema anaangalia mtu mnyonge na anayetetemeka anaposikia neno lake. Moyo wa huyo mtu hata udharau, maana moyo wa huyo mtu utademonstrate nguvu kamili. Maana katika huo unyonge na kutetemeka anaposikia neno la Bwana, Bwana ndipo anapodhihirika hapo na kudhihirisha nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Bwana anaangalia mtu mnyonge, maana Katika huo mnyonge ndipo atajidhihirisha. Hahitaji watu wa kujipiga kifua, hahitaji watu wa kujikweza, anataka watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao ni wanyenyekevu ndio Bwana ana haja nao.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mpaka sasa hii umejipata wapi? Mpaka sasa hii pale tulipoanzia, mpaka sasa hii kuna mahali already ushajiona ya kwamba upo hapo ndani. Ni ombi langu mchana wa leo ukamwambia Bwana, nisaidie, uniondoe hapa, unipeleke ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you should be humble. You should be proud to be offended. Bwana anataka tukue wakarimu, watu ambao tumejinyenyekeza mpaka yani mtu akitukosea tuwe wa kwanza wa kuomba msamaha, maana hivyo ndivyo Bwana anahaja nayo. Jina la Bwana barikiwe.
Twende, I'm almost, tuko 6 verse 6. Love ama upendo. Nikaandika oneness to become like God will represent. We mirrored. Soma Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tutakapokaa kwa umoja na upendo, sisi watu wa GRC hatutaomba sana. Maombi yetu itakuwa ni kidogo, lakini udhihirisho wa nguvu za Mungu utakuwa ni mkuu. Unajua kwa sababu gani? Nia yetu ni moja, na kwa sababu tunapendana, tuko kwa umoja, maombi yetu itakuwa ni kidogo, uweza mkubwa wa kiungu unadhihirika, kwa sababu Biblia inasema, tazama ilivyo vyema kwa ndugu kukaa kwa umoja, pamoja na kwa umoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya! Bwana anatumiwa mchana wa leo ya kwamba imetupasa tu demonstrate huo umoja, tukae pamoja, maana sisi ni wamoja kupitia Kristo aliyetuleta katika madhabahu yake ya GRC Kiembeni. Haina budi kupendana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hakuna haja ya kutengana sisi kwa sisi, maana sisi ni wamoja, watu wa baba mmoja, tunalinganishwa na Kristo, akatuita yeye mwenyewe mahali tulipokuwa, akatuleta hapa ili tuabudu hapa, akiwa na lengo na kusudi ndani ya maisha yetu. Tazama ilivyo vema wandugu kukaa kwa umoja, pamoja na umoja. So Bwana anataka tuishi kwa upendo, anataka tuishi kwa umoja, kusiwe na tofauti yoyote katikati yetu, maana tutakapoishi kwa umoja, basi demonstration of power of God itakuwa kwa ukuu zaidi, maana sisi ni kitu kimoja.
Praise the Lord.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Colossians chapter 3 verse 40. Colossians chapter 3 verse 14.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Upendo ndio kifungu cha ukamilifu. Wapendwa watu wa GRC Kiembeni, Bwana anataka tuwe na upendo, tupendane, tujaliane, tuvishiane aibu, tutangamane, tuishi kwa umoja, ndipo Bwana naye azidi kudhihirika katikati yetu.
Oh, yes.
Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anataka tuishi kwa umoja, anataka tupendane, tufichiane aibu, tubebeane mizigo, tutembee kwa njia moja.
Amen.
Maana ni yeye alitukusanya huko tulipokuwa, akatuleta hapa kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen.
Bwana anataka tuishi kwa upendo na kwa umoja na kwa ushirikiano.
Amina.
Jambo la Ngoa liwe ni jambo la Mwangemi, jambo la Mwangemi liwe ni jambo la Same. Kusiwe na jambo hili ni la Mwangemi, hili ni la Same.
Yep.
Jambo letu liwe ni letu sote, tulibebe kwa usawa, pasipo ubaguzi na utengano.
Amina.
Hayo ndiyo Bwana anataka katika kanisa lake la GRC Kiembeni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Number 7, life. Maisha. Maisha imegawa, kuna subtopic mercy ambayo nikaandika animal life. Leviticus chapter 17 verse 11. Leviticus chapter 17 verse 11. Leviticus chapter 17 verse 11.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Amina, amina.
Amen.
Katika maisha nimegawa subtopic nikasema mercy as a realm of power of God. Yaani baada ya anguko la mwanadamu, Yesu aliinua huruma kama sehemu ya kupata nguvu. Na katika maisha tunapata kwamba kuna animal life, kuna animal life and soulish life. Animal life ni kwamba tumesoma kuna maisha katika damu. Kumaanisha nini? Ukichinja kuku leo na usimkanyage vizuri, ukimwachilia utapata anarukaruka, maana ile damu bado ni moto. Sasa kumaanisha ndani yake kuna uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu akipata accident na maybe kidole au mguu katike, akiwa bado yuko hai, utapata hiyo sehemu ya mguu ama hiyo kidole kitarukaruka for some time, alafu ndio kipone kikunda. Inamaanisha ndani yake mko na uzima. Jina la Bwana barikiwe. Maana kuna uzima katika damu. Jina la Yesu barikiwe. Na pia kuna soulish life, kuna maisha through the breath ambayo utaipata katika Genesis chapter 2 verse 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Haleluya, haleluya. Bwana kwa mavumbi akamfanya mtu, kisha akampulizia kwa mapua, akawa nafsi iliyo hai. So inamaanisha kuna maisha kupitia soul, tunaita soulish life is by breath. Huyu mtu alipoumbwa na kuwekwa kupitia mavumbi hakuwa na uhai, lakini Bwana alipopulizia katika mapua akapokea uhai. So kabla Kristo kuja duniani kulikuwa na maisha mara mbili, maana ya tatu ilikuwa, lakini ilikuwa haitumiki, maana ni katika tree of life, which is the chapter 2 verse 9.
Namalizia, I want to summarize.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amina, amina.
Kabla Kristo kuja katika ulimwengu, kulikuwa na maisha mara mbili: animal life by blood and soulish life by breath. Biblia kulikuwa na maisha mara ya tatu kupitia mti wa uzima ambayo it was a spiritual life, lakini kwa sababu mwanadamu hakula hiyo maisha haikuwa mpaka Kristo akaja. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wakati huu wa mwanadamu, Kristo alikuwa ameinua mercy kama the realm of the spirit, the realm of God's power. Ni wanadamu walipenda wenyewe sheria, lakini kwa Mungu alikuwa amekuja na rehema awaokoe wanadamu kwa rehema zake Mungu, wanadamu wapate nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna soulish life, animal life and spiritual life. Animal life is by blood. Chochote kilicho na damu kiko na uhai. Then alipomuumba mwanadamu akampulizia kwa mapua, mwanadamu akapokea nguvu akaishi. Alafu kuna tree of life ambayo is a spiritual life ya mimi na wewe wakati huu wa Kristo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. So tumejifunza leo seven realms of power of God, maeneo saba ama nyanja saba ambapo tunapokea nguvu za Mungu kwetu. Umejipiga picha vizuri, unajua uko realm gani ama uko nyanja ipi ambayo uko. Maana mimi nimejiona niko wapi, sijui wewe. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
So nataka usimame kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Unajijua vyema, maana huwezi kudanganya nafsi yako. Unajua nyanja ama eneo la nguvu za Mungu pale upo. Wengine tuko pale kwa ability to cast out demon, wengine tuko authority over to control nature, wengine tuko ability to tame the flesh, wengine tuko ability to understand hunger ya Mungu, wengine tuko kwa ability ya brokenness and meekness, wengine tuko kwa oneness, na wengine tuko kwa life. Mwambie Bwana pale mahali ulipo, unajijua vyema, akusaidie. Mwambie Bwana, umenifunza, umenipiga picha ukaniona, niko kwa hii ngazi, nataka unisaidie nifike kwa hii ngazi. Mahali siwezi, nitie nguvu, uniwezeshe nifike kwa hii ngazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tupate wimbo wa maabudu.
Wanijua vyema Bwana, wanijua